Kidogo.
Tunashukuru kututembelea hapa tangia miaka yote, leo ndio tunawaona hapa, sijui ndio waandishi wa habari. Hata mimi nitashukuru kuwaona, nilikuwa sijawaona kuwahi kuona mtu kama mwandishi wa habari kwenye wilaya yetu hii au tuseme kwenye kijiji chetu. Changamoto tunazo nyingi. Mimi wanayoongea sana na mimi itabidi niongee mengine ambayo ni changamoto tulionayo, tuseme hasa hasa upande wa vijana. Tuseme kwamba wilaya yetu hatuna namna ya kuweza kujipatia hata upande wa biashara, kwamba hata hela au hatuna shao la biashara lolote lile ambalo linaweza likatusaidia hata vijana ikawazuia hata wasiende porini. Najua tatizo sana kero ni ile ambao hatuna namna ya kujipatia hela mradi wowote ule unasababisha vijana wanaenda porini, kwa wanaenda wanauawa huko, sababu mtu anajifikiria kwamba nipateje hela, hauna kipato chochote kile, kwa kutegemea kilimo, na kilimo chenyewe unalima, unakuta unaweza kukuta kipindi kingine ukalima zao likao lizuri, lakini ukakuta kuna watu fulani wanakuja wanakula mahindi wanamaliza, au jua linapita linamaliza chakula, na chakula hicho hicho ndicho hela, ndicho chakula. Kwa muhimu sana tungeomba kwamba serikali tusaidie hata angalau zao la biashara, kwa mfano kama tumbaku na vitu vingine ambavyo serikali inaweza kaona kwamba vinaweza vikasaidia watu. Tuseme kwa mfano kama vijiti vya mihogo hivi vya muda mfupi huko kwetu havionekani, lakini sehemu zingine unaenda unavikuta vingi tu, na ukienda kuviulizia sehemu zile unavyovikuta unaambiwa kwamba kuanzia 300,000 kuendelea, na kipato ulicho nacho hakifikishi hata 50,000 unazo, hata magunia matatu heka moja haitoshi.
Kilimo kikubwa zaidi ambacho mnalima hapa ni kilimo gani mzee?
Ni kilimo cha mahindi tuseme na mtama kidogo na mihogo,
Na mkilima zao kubwa la biashara ambalo mnalitegemea ni ndo miogo au ni mahindi?
ni mahindi.
Ni mahindi. Na soko lipo
Soko huku kwetu kwa kweli halipo. Unaweza ukalima mahindi ukakuta kwamba hata na magunia yako matano tuseme kwa mfano, ukakuta bei ni 3,000 3,000
ni 3,000 nini?
lile nani plastiki lile
Mnauza 3,000.
3,000.
Kwa maana hiyo soko hamna.
Kwa maana hiyo soko hamna. Na hiyo 3,000 ukute kwamba labda una watoto zaidi ya 5 shuleni, wengine watatu hata wako sekondari, wawili wako shule za msingi. Hivyo gundua vitu vilivyopanda bei kwa sasa hivi. Utauza kweli hata magunia matatu kwa shilingi 3,000 3,000 sitatosheleza hata angalau hata mwanafunzi mmoja wa kwenda nani sekondari.
Serikali wage inatoa fungu kwa wazee, labda kwa kijiji chenu, labda fungu hilo amlifahamu au mnalifahamu ni gumu kutoka.
Ni kwamba kuna kipindi walikuja wakaandikisha wazee wa kuanzia miaka 60. Nafikiri miaka imeshapita sijui ni mitano mpaka sasa hivi hatujawahi kuona chochote kile kinachotokea.
Aliyeteuliwa kiongozi mfuatiliaji wa swala hilo alikuwa ni nani?
Kwa kweli siwezi nikamfahamu kwa sababu si walikuwa wanaandikisha kinani kikaya hivi, wanapita kikaya wakapeleka majina, mpaka sasa hivi hatujui kama majina yale yalienda au hayakuenda, kwa sababu kama yalienda hayajarudi.
Hapa kuna serikali ikiwemo mwenyekiti, mtendaji. Hamjawahi kama wazee wa vijiji, hamjawahi kumfuata labda kumuuliza swala hilo kwamba bana, ile swala letu la kaya kuandikishwa kwa ajili ya wazee labda kuwezeshwa mitaji limefikia wapi? Hamjawahi kufanya?
Hiyo tunaishafuatilia, lakini anasema kwamba hilo ni kazi ya serikali, kwa sababu akifuatilia wanamwambia kwamba hiyo sio kazi yako.
Okay, changamoto nyingine ulionayo kubwa zaidi ambayo unaiomba serikali kusaidia ni nini?
Changamoto nyingine kubwa tulionayo sana sana ni hiyo niliyokuambia upande wa nani zao la biashara kwa vijana na pamoja na vile hata kwa wazee, kwa sababu hata mzee unakuta hata kama ni mzee lakini najiweza kufanya kazi hiyo, kama upande wa biashara nipate angalau zao lolote lile niweze kupata nini hela.
Lisha tunataka tuongee aisee.
Okay, kitu gani cha mwisho unachoiomba serikali?
Sisi tunachoomba serikali ni kwamba itusaidie hata angalau hilo zao la biashara tukute kwenye.
Hebu iombe serikali, tunaomba mtusaidie zao fulani kwa ajili ya biashara.
Tunaomba serikali mtusaidie zao la tumbaku kwa sababu ya biashara.
Asante.
Sawa.